Topic of today.
Yeah.
Leo nakwambia tumeenda hivi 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 hivi. Watu wanashangaa namna gani huku? Kunaendaje? What is happening? So over the week kumekuwa na vitu zimekuwa ziki float pole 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 pole. Tukakuja tukaona mafreemason.
Tulia, tulia mimi.
Pole pole tukakuja tukaona
Tumefungiwa nyumba.
mafreemason hatuna mahali pa kuworship.
Hai.
Pole. Mbona? So I would want to hear. Nyinyi watu mnaona aje Freemason wamesota? Ama kunaendaje? Mashetani hawana pesa. Ruto anaharibu hivyo, yani economy ni mbaya hivi mpaka mashetani wamesota.
Zakayo na tax alisha
Ama tax namna gani? Ama hata Freemason wanalipanga rates. Ama ilikuwa secretive? Ama ilikuwa nini? Mnaonaje wadau?
Wazee jo imenitake. Nasemaje, imekuwa a bit confusing kwangu. Kwanza kusikia story ya Freemason umeshindwa kulipa keja ilikuwa 19 million.
Yeah, 19
Yeah.
Ilikuwa
million.
It is land rates, not rent, land rates.
19 million jo.
Land rates, not rent.
Ilikuwa land rates, eh?
Land rates.
Okay. Okay, my first thought ilikuwa ama wasa wanakuanga secretive sana. Hadi ile time walikuwa wanafaa walipe hizo rates haikujulikana, unaona?
Walipa chini ya maji.
Labda nilifeel labda walilipa chini ya maji hawakujulikana, unaona? Lakini ilikaa ikakuwa big issue. Alafu over time nikaona hiyo idea imekuwa amplified. Ama there is something behind this. Naweza kuona market, unajua siku hizi kumekuwa kunoma hadi mashieto zinajimarket.
Wanaweza kuwa wako advertisement.
Wanasema building good men to better men. Okay, hiyo part ya good men to better men tunaweza taka kuisikia.
Oh, by the way.
Juu nani hawezi taka kuwa better man? Unaweza kosa
Watu wengi wanataka hiyo part ya better.
kila mtu anaweza taka kuwa better man.
Hiyo part ya better, si wote tuko game.
Alafu si unaona ukienda kwa website yao wanasema it's an organization of brothers.
Yeah.
Eh?
They don't love blood.
Build.
Sisi damu.
Na sasa hii kuna huyo mzungu fulani, mlami fulani mwenye anasimamia alikama akasema it's not even a secret society.
Ah, si tuko open.
Secret society. Si tuko open, nani alisema si ni secret?
Hata hamjaona posters zetu?
The only secrets they keep is the rules and whatever.
The rules. Na hizo ni like any other
The rules.
Na rules haziwezi kuwa open.
organization.
Hata sisi hapa mnajua rules zetu.
Zizi kwa
Isipokuwa JK.
Okay, hiyo
You see what I did there?
hiyo ni kali, hiyo ni kali.
You see what I
Kali.
JK rules. So mi hii situation imeniacha nikiwa a bit confused. Sijui.
Yeah.
Okay, wangekama open hata watuambie ka tunaweza fanya mchango. Naweza penda hata kama ni hiyo 50 na sukuma tu yenyewe ipush ma brother zangu huko ndo kama hakuna shetani unajua siwezi okoka.
Wafikishie 19 million. Lazima ukoke utoroke shetani.
Sijui mahali sio unaonaje hii maneno.
History ya land rates. Si ati hawezi afford. Mi najua wanaweza afford. Those people wanaweza fikisha.
Wanaweza fikisha 19 million.
So at some point it's a naona ni kama marketing in a way, juu huyo mzungu venye nilisikia akisema they build men sijui
To better men.
to better men and to be valuable to the society. Like it's some way ni kama kuvuta watu. Unaona venye naweza kuambia kuja utujoin ni nini. I think it's a way of recruiting people to the organization. They try to change people ideas ya hey, this society they deal with so many things like vitu za giza, but wanasema they don't deal with those things. At some point unaona ni kama wanajaribu kuvuta watu. Customers wameisha.
Watu wataki hii pesa yao.
Watu hawataki pesa yao.
Lakini si nimesikia mwingine nimesikia mmoja akituambia mimi nimenunua gari 19 million lakini uscam.
Lakini watu
Wewe usikuje. Hata nimejenga 100 million but usijoin. Si poa. Si poa.
So the perception ya watu huku nje ati Freemasons deal with nini negative sijui, I'm not sure, but the mzungu clarified that and said they are not doing that.
But you're not sure. They're not. But as you have said, ni marketing. Juu mimi niliona kama hiyo time unajua akifanya hivyo watu walikuja kujua, kumbe kuna Freemason wanafanyaga nini? So they went even to the media. Kama nilisikiza pale kwa Maina Kageni mpaka wanamwambia Maina Kageni anauliza, sasa mnakuwaga hivyo ama kunaendanga aje? Anamwambia hapana, sisi tunasaidia wanaume wakuwe better, nini nini nini. Ah, in fact, na kama unataka kujoin, Maina Kageni akasema by the way naweza taka kujoin. Ama mtu akitaka kujoin afanye nini?
Ah,
So washapeana vile msi akitaka kujoin. So imagine listeners wangapi walikuwa kwa media, walikuwa wanasikiza Maina Kageni hiyo time, ama Citizen ama NTV on that day. Watu wangapi walijua?
it's a good marketing strategy, eh?
That was just a marketing strategy. Wakajua, oh, kumbe inakuwa hapa. Mimi nimeishi kuwatafuta siwapatagi.
Kujeni rahisi.
So unapata mtu labda alikuwa kwa hiyo state ya kuwatafuta na wapati, akienda hapo sasa ashajua mali wako.
Eh, bana.
Akitaka kuregister si wamepatiwa hadi manamba manini wako kwa media saa hii.
Eh.
So they have marked, wame market their organization.
Then kitu ingine mi naona ni kama walikuwa wanajaribu kuchange perception ya watu huku nje. Like unaona people here outside wanasema like this thing they deal with blood, sijui whatever.
Wanauana.
Like sasa huyo mzungu venye clarified and said that we don't deal to deal with anything to do with blood and everything. Like ni kama alikuwa anasafisha. Like this society is good.
And I went on, sorry, and I went on to research more about Freemason. Nikapata kumbe ndio uingie lazima ukuwe wewe ni mkadho na umebatizwa.
Oh, serious.
Ala.
Acha tusishout tunaweza waiwa. Walisema lazima ukuwe umebatizwa. We want your baptism card. And you should be saved. Yes. We don't take people who are just hooligans. Hey, lazima ukuwe uko na baptism card. Mbona mnataka baptism card? So when I was researching, nikakuja kujua kumbe Freemason wako tu hapa. Ai. It is an extension of the Vatican Church.
They're all over. Wow.
Ah, you didn't know? That's why I got you.
Ah, sikujua bana.
I got you. I got you guys.
And
So, the Vatican Church iko na a broad extension. So, kama ile time ya Pope, we saw people of the Freemason community going to see the Pope at that time. So, ni kama an extension of this. That is why ndio uingie huko lazima ukuwe na baptism card.
Kada.
Na budo ulikuwa umepiga research, eh?
yeah, research
Niliingia pale kucheki cheki nione.
Ulikuwa unataka kuingia nini?
imenipiga chenga.
Ulisema hiyo
Ah, nilisema wacha tu nione kwa nini wanafungiwa. Shetani ana 19 million. Ndio nikajua kumbe ako nayo ni kumarket na market.
hey. Noma, noma, noma.
Shetani ako na 19 million. So usifike mahali uko desperate enough unataka kujoin vitu uelewi. Ukijoin kitu kama hiyo, kama unataka kujoin ama unafikiria banzie life imekuwa hard, manzie jitume. Wewe acha ujinga.
Hakuna kuingia Freemason momote.
Wewe acha ujinga mtu wangu. Ama utafute baptism card. But anyway, I personally na feel it's very spiritual why they are very intentional. Kwa nini tunataka baptism card? Meaning they want something that you have. They don't want bad people. They want people who are already making it so that they can deviate them from the real following of Christ and following of good religion to following this which is theirs, which we don't know if it's true that it's good or not. Hata sema we know, we don't know. It is just based on research and data and all that. Wanaweza nikujia usiku, we naomba msamaha.
Then again religion unajua inakwanga matter of make your choice, face your consequences.
Yeah.
Like nobody knows the truth.
Yeah.
I'm a Christian, sijui kama huko mbele ni ukweli Christianity ndio itakuwa the way.
Christianity is the so true.
I just face it nini. Hey, sikuwa najua katho wako nini, but anyway,
Na ni kama sorry.
So many.
you can go on, keep going.
Oh, na ni kama Freemasons wanafaa waonyeshe Gachagua jinsi ya kuadvertise. Aje advertise poa, aje advertise.
Catch weather! One time, one time.
Anaitwa Gachweza.
One time.
Hata ana advertise. Hata yeye, ai, ako marketing.
Wamunyoro.
The game of politics, eh?
Anachoma any moment.
Uh-huh.
Akipewa tu microphone. We, Ruto ameiba billion. Ai, trillion. Ai, ai bwana, relax. Wewe unaharibu. Ni sawa tu tuambie, lakini hey, wewe unatuambia sana tena. Sema tu but si sana. Hey.
I feel like
Every opportunity una market.
2 trillion is 2 trillion.
Gachagua amekuwa ile boy inakufinyanga na huku ndani na huko tao, unaona?
Umekuwa overcourageous. Inabidi tu umeitoro.
Hauwezi avoid, lazima uikune.
Lazima tu itoe.
Na feel anakuja ka hiyo boil sasa kwa Ruto. He's been there with Ruto. I think ame learn some tricks.
Ame learn kitu kutoka kwake.
Unaona hiyo kukam early. Hey, Gachagua can be a kingmaker. Hey, anayemobilize. Unaona Gedho anasema tu one term. Hey, wamama wanaimba.
Wanasema one time, one time.
Yaani ni kani chorus.
Hey! Na watu unajua, at that day Githurai kulikuwa kunanyesha.
Bedhe walinyeshewa huko.
Na watu hawaendi. Ai, Wakenya tuambieni, nyote tu mnapeagwa madawa ama nini? Ni upendo tu.
Lakini the 2027 politics itakuwa itakuwa big.
Ah, 2027 will be the game.
Itakuwa moto.
Tunataka kuona kama DCP will be able to bring a candidate. I don't know if DCP wanaita Wanaita democracy of the citizens.
Hapo ndio tutajua kama wase wanakuanga marafiki.
Tunataka kuona kama DCP itaweza kutuletea watu kwa candidate.
Kuna msee alikuwa anasema Gachagua alicome out too early. Ali pull the cards too early.
Hey, too early.
So ni rahisi sana msee achuje joka yake.
Sahi kumtoa kwa game na feel ni rahisi sana.
Ni rahisi, eh?
Maana sasa hii angeingia late kidogo ama.
Okay, hiyo ilikuwa my opinion. My opinion ilikuwa hey, Gachagua ame manage kucheza game yake. Ame manage kucheza the victim vizuri. Alitolewa na akasema hataenda home, aretire. Ameamua acha akuje na any blame anaweka kwa the president.
As a
Even the mistakes in his speeches ana lay blame to the president.
Mimi nilisema Wakenya si ni Ruto aliandika.
This guy is, yeah?
Wewe. Hey bwana.
This guy aliniambia, aliniandikia speech, alinifanyia hii, alinifanyia hii, alinifanyia hii.
Aliliandikia speech. Hey. Hadi si ulisema ni nini mzuri? Ah, ni Ruto aliandika. Mimi sio. Na hata sasa hiyo naandikia hawa vijana nawaandikia. Hawana akili hawa.
Mazee.
Wanaandikiwa kama mimi.
Si.
And I wonder, like, Kenyans mnatakanga nini? Kenyans, hii card tumechezewa the same time last year. Ruto played the same card. You guys are falling into the same trap with this guy again.
I think wase wame reiterate more than once.
Ama tunamuenjoy tu. Unajua maGen Z tumeambiwa si ni wa smart. Maybe tunamuenjoy, then tutakuwa na candidate mpoa baadaye because kama yao ndio option.
Ama tuna have fun.
But
Ah ah, nipateni.
But I think
Ah ah, nipateni hapa mweki.
yo isikudanganye. Always sisi ni product ya a pattern in our society. Kama sisi tuko na political amnesia, it's even in our children.
So true. Yeah.
Watasahau tu.
Yeah.
Watu sahau.